Asifiwe sana. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa tumeenda maombi Karura, tulikuwa kule siku 21, halafu kwa sababu kule kulikuwa kwa kichaka, mahali nilikuwa ninaombea nimelala, halafu kukakuja mdudu akanitambaa. Sasa wakati alitambaa kwa uso wangu, ni wale wadudu wanakuanga na sumu, so nilichipuka. Ha? Hata hapa nikiguza hivi nasikianga hiyo alama, nilichipuka sana hata hapa kwa mapua. So by the time nilikuwa namaliza hiyo maombi, nilikuwa nakaa kama sakwe mtu. Unajua umekonda, umeparara, uso huku umechipuka, mpaka unashindwa Mungu. Ha? Kwani unafanya kazi namna gani? Because unafikiria wakati huo umeomba na umefunga. Praise the name of the living God. Ndio maandiko itatimia ya kwamba mtakunywa sumu na itawadhuru. Bwana asifiwe sana. God's preparation can be an ugly process, ile ambayo inakuacha na maswali. Praise the name of the living God. Sometimes hauna pesa. Huh? I remember like one time nilikuwa nazidikishwa na ilikuwa jioni pale Nairobi na sikuwa na fare, na sitaki kuitisha kwa sababu nasikia Roho ananiambia usiambie mtu shida yako, ni training. Sasa na nilichelewa saa 3. Sasa siwezi kusema ninaenda mguu, nikaingia kwa matatu. Nilipoingia kwa matatu, sasa sitaki kusema sina pesa, sasa sijui hapa nitafanya namna gani. Lakini nilipoingia kwa matatu, dada moja akakuja na pesa, amekuja na mkono, akanipatia kwa dirisha, nikachukua haraka. Nikajua muujiza umekuja. Praise the name of the living God. It was on a Saturday. Nikalipa fare. The following day nikaenda kanisani. Nilipoenda kanisani, nikaambiwa toa hizo pesa zote kwa sadaka. Sasa nikauliza Mungu, Mungu kwani hauna huruma? Yaani unaona sina zingine na unaitisha hizi zote. Praise the name of the living God. Kwa sababu Mungu alikuja kumjaribu Abraham, akamwambia nipe mtoto wako, mtoto wako wa pekee. God was only testing him. Hakuwa na haja na mtoto. Alikuwa anataka kuona the level of obedience, kiwango chake cha kuweza kutii. Na wakati aliona utiifu wake, praise the name of the living God, he provided a lamb for himself. Na baadaye akaapa, akamwambia Abraham, hakika kukubariki nitakubariki. Kwa sababu gani? Umepita mtihani. Praise the name of the living God. Sikuwa na haja na Isaac, lakini kuwa na haja na kuona kutii kwako. So kuna wakati mwingine Mungu anakupitishia hali, lakini ni hali ambayo ni kama mtihani. Anataka aone kabisa kama umesurrender na uko na uwezo wa kumtii katika hali yoyote, hata iwe ngumu, ya kwamba wewe uko tayari kutii. But when you don't understand the dealings of God, unaweza kuona God is merciless. Because sometimes hata ukipatiana hizo pesa, sio ati ya kwamba miracle itakuja jioni. Hapana. Ni unaenda mpaka unalala njaa. Ni furaha tu unasikia Mungu amekupatia, unacheka tu kwa blanketi, lakini uko na njaa. Kwa sababu ulipita mtihani. So uko hapo kwa blanketi unasikia tu kufurahi, lakini the stomach is. Lakini Mungu anajua vile umelala njaa, hautawahi kulala njaa tena unless iwe umefunga. Hautawahi lala njaa kwa sababu ya kukosa pesa ya kununua chakula. Praise the name of the living God. Kwa sababu hapo umepatiwa tika, umepita na unasonga huko mbele. Praise the name of the living God. So there are times kama vile Yakobo anasema ya kwamba in the dealings of God we go through times of testing. Ya kwamba kuna mambo unayoyapitia, lakini Mungu amekuweka katika mtihani na anataka upite ule mtihani. Na baada ya kupita ule mtihani, kuna kiwango, kuna milango katika maisha yako itakayofunguka. Praise the name of the living God. But you see, Mungu naye kama yule jamaa amesema, I know that you have high standards. Wakati mwingine viwango vya Mungu viko juu na yeye he cannot be able to tolerate Ya kwamba ukianguka mtihani, zamani tulikuwa tunaona tukiwa shule ukianguka mtihani unaanza kutoa ndevu na uko primary unapitishwa unaenda hiyo darasa ingine. Kwa Mungu hata ukitoa ndevu unakaa hapo, hata ukitaka kutoa mvi unatolea hapo hapo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mpaka unapita mtihani unasongeshwa mbele. Because ni Mungu mwenye haki. Praise the name of the living God. Hana mapendeleo, anakupitisha sawa sawa na mapenzi yake akiona umeyatimiza. Jina la Bwana lipewe sifa. So when we understand the dealings of God, it becomes very easy. We also become disciplined in a way. Because Mungu ni Mungu pia anatutreat kama wana. Ha? There are times hata Mungu mwenyewe atakudiscipline. Vile baba huwa ana discipline watoto. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu mtoto akianguka mtihani anakaa mchezo mchezo, unaweza kumweka katika discipline. Ha? Ili ile discipline iweze kumsaidia kubadilika na kuingia katika kiwango kingine katika maisha yake. The Bible says in the book of Hebrews chapter 12 and verse 5. This is how God deals with us. The Bible says, let's read from verse 4. In your struggle against sin, you have not resisted to the point of shedding your blood. And you have forgotten that word of encouragement that addresses you as sons. My son, do not make light of the Lord's discipline, and do not lose heart when he rebukes you. Because the Lord disciplines those he loves, and he punishes everyone he accepts as a son. Endure hardship as discipline. God is treating you as sons. For what son is not disciplined by his father? If you are not disciplined, and everyone undergoes discipline, then you are illegitimate children and not true sons. Moreover, we have all had human fathers who disciplined us, and we respected them for it. How much more should we submit to the Father of our spirits and live? Our fathers disciplined us for a little while, as they thought best. But God disciplined us for our good, that we may share in his holiness. No discipline. Look at this. No discipline seems pleasant at the time, but painful. Let alone, however, it produces a harvest of righteousness and peace for those who have been trained by it. Praise the name of the living God. Those are the dealings of God. That God can train you by disciplining you until that discipline produces righteousness, produces holiness in your life. Na unafika mahali. Unajua, ukitaka kufundisha mtoto jambo ni baya, anakula sukari, unamchapa. Kesho akikula tena, unamchapa. Kesho kutwa akikula tena, unamchapa zaidi. Huyo mtoto atakuwa anafika mahali akiona sukari anatoroka kama haiko kwa chai. Because amejua hii huwa inafanya ni cha. Ya? Kwa sababu ile discipline ambayo umempatia mara kadhaa imemfundisha hili jambo sio nzuri. Na hata sisi Mungu anaweza kupitishia hali. Wengine wetu tumepitia mambo ambayo umejifundisha ya kwamba hii siwezi kufanya. Because kile nimemjua, kile nimeona. Because many times you can be rebuking the devil. Unafunga mapepo. Ya? Ninafunga mapepo yote na majini matita matita, ninairusha kwa bahari na hakuna mapepo. Praise the name of the living God. Ni Mungu anaonana na we. Na wewe unasema nipe. Praise the name of the living God. Kumbe ni Mungu anakutrain, anakupatia discipline na anataka uelewe. Na wewe kila kitu mbaya ni shetani. Hauelewi kuna wakati Mungu anadeal na wewe kama mwana.
Na anasema hakuna mwana ambaye hapati discipline. Na hapo Biblia inasema ya kwamba everyone undergoes discipline, even in your place of work there is discipline. Praise the name of the living God. Ukifanya hii na hii na hii, unajua kwamba there are consequences. Why do we want to be in the kingdom of God and we can do whatever we want and there is no consequences? Praise the name of the living God. The Bible says the same way we accepted the discipline from our fathers, the same way we should be able to accept the discipline from the Father of our spirits and live. Praise the name of the living God. Hallelujah. But do you know, there are very few believers who can be going through a time of chastening na wakwambia kwamba hii hali ninapitia, kuna pesa nilitumia na hiyo pesa ilikuwa ya Mungu, ndio imefanya nisote kifedha, lakini ninajua sitarudia hii tena. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sometimes unakuwa mgonjwa na unajua hii ugonjwa hata sio ya kwenda hospitali. Unajua hiki ni kiboko nimepigwa, na ninajua ni kwa nini nimepigwa hiki kiboko, na sitarudia hii tena. Ukirudia unapigwa tena, ukirudia unapigwa tena, mpaka unaanza kuishi maisha matakatifu, kwa sababu unajua nikipita hapa. Praise the name of the living God. Umeshawahi kulisha ng'ombe mahali hakuna fence? Ukilisha ng'ombe mahali hakuna fence, mtu anakaanga na rungu, ile inapita, unapiga, unapiga, zitafika mahali ni kama umeweka line, hakuna yenye inaweza kupita, because ile inapita inaona vile inakaangwa, hata hakuna fence, hakuna ile, mpaka unaweza kuziwacha hapo, unakuta zilikula zikaweka line. Ni kwa sababu gani? Discipline. Praise the name of the living God. Na ufalme tuko, Mungu anataka tuwe wana walio na discipline. Biblia inasema ya kwamba haujapigana na dhambi ukafika kiwango cha kumwaga damu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba ile discipline iko nayo, I can fight sin, hata kama ni damu nitamwaga, nimwage. That is why Joseph hangekubali kulala na mke wa Potiphar. Aliwacha nguo. Ha? Wewe unasema sijui ni huyu ndugu, sijui alinifanyia nini. Ha? Sasa ikabidi mimi nijiachilie tu. Ha? Sema hata wewe ulikuwa unataka. Yeah? Because Biblia inasema ya kwamba haujapigana na dhambi. Ha? Kiwango cha kumwaga damu. Praise the name of the living God. Yaani kuna discipline mtu anapitia. Kitambo ufike kumfanya dhambi, unapigana, unapigana. Because you know that when you do this, there will be repercussions in your life. But you see, many of us have never understood the dealings of God until we come to a place of discipline in our lives. Praise the name of the living God. Ya kwamba mpaka pesa ya fungu la kumi hauwezi kuuza, unaweka hapo kando. Kwa sababu Mungu amedeal na wewe na uko na discipline fulani katika maisha yako ambayo hauwezi kupita mipaka. Many of us are just careless children. Praise the name of the living God. Now careless children wanaitwa illegitimate children. Ni watoto ambao hawana baba. Ndio watoto ambao hawana discipline. Lakini Mungu anasema yule mtoto anamkubali kama mwana, anamchapa. So ukiona hata Mungu aliwacha kukuchapa, ha? Amewachana na wewe. Zamani tulikuwa tunachapwa ukielekezwa kwa nyumba, unachapwa chua chua, au chapu ukitolewa nje. Mtoto anachapangwa akirudishwa kwa nyumba. Akifika kwa nyumba anaambiwa kaa hapo chini ukule ugali. Unawekewa ile ugali ya maziwa ya kutokoyanio. Unakula hapo ukiiweka makamasi because ya uchungu. Kula. Unasikia uchungu lakini umepewa chakula. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba naye wale Mungu anawakubali kama wana anawachapa. Ukiona Mungu anakuchapa atakupatia mkate. Praise the name of the living God. Atakupatia karo, atakupatia rent.
Praise the name of the living God. Hautakuwa ni illegitimate children, hautakuwa kama mtoto wa street, hautakuwa umewachiliwa uende ukajishughulikie. Ukiona Mungu anakupiga, hakuachi ukifanya jambo baya, ako na haja na wewe. Biblia inasema ya kwamba anawakemea wale anaowapenda. That is how God deals with us. Ukiona Mungu ako na haja na wewe anakufuatilia, ukifanya jambo baya ni kama ako na wewe hapa hapa kwa hapa. Ha? Mpaka unaona watu wengine wakicheza na dhambi mpaka unasema he? Yaani wewe unaona dhambi unatoroka kwa sababu unajua vile huwa unashughulikiwa. Praise the name of the living God. Nao watu kama hao ndio huinuliwa katika ufalme, ndio hubarikiwa katika ufalme, ndio hujengewa manyumba, ndio hupatiwa promotion, ndio huingizwa katika their prophetic destiny. Praise the name of the living God. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hallelujah. Daudi anasema wakati nilifanya dhambi, Ngai ahũrire ta ndegwa ndũi. Yaani Mungu anakuchapa. Ha? Praise the name of the living God. Ha? Daudi alichapwa, mwili wake ulikuwa na uchungu. Praise the name of the living God. Is that Psalms 51? 51 from verse 6. Wacha tuangalie. Huh? The Bible says, surely. Can we go to verse 3? Let's read from verse 1. Kuna mstari natafuta hapo. The Bible says, have mercy on me, O God, according to your unfailing love, according to your great compassion, blot out my transgression. Huyu ni, umeshawahi kuona mtoto akipigwa anapiga duru? Anasema nihurumie. Verse 2. Inasema, wash away all my iniquity and cleanse me from my sin. For I know my transgression and my sin is always before me. Against you, you only have I sinned and done what is evil in your sight, so that you are proved right when you speak and justified when you judge. Surely I was sinful at birth, sinful from the time my mother conceived me. Surely you desire truth in the inner parts. You teach me wisdom in the inmost place. Cleanse me with the hyssop, and I'll be clean. Wash me, and I'll be whiter than snow. Let me hear joy and gladness. Let the bones you have crushed. Mahĩndĩ marĩ maunange. Eh? Let the bones you have crushed rejoice. Hide your face from my sins and blot out all my iniquity. Create in me a pure heart, O God. Renew a steadfast spirit within me. Praise the name of the living God. Do not be cast me away from your presence or take your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of salvation and grant me a willing spirit to sustain me. Praise the name of the living God. Then I'll teach transgressors your ways, and sinners will do what? Will turn back to you. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mimi ndio nitakuwa ninafundisha wenye dhambi njia zako na watakurudia. Kwa sababu ya kile umenifanyia nimejifundi. Ha? Anamwambia usiondoe uwepo wako. Sijui kama umeshawahi kufanya jambo, Mungu anakuondokea kama siku tatu. Ha? Yaani unakauka mpaka unasema sasa hii nilikuwa ninafanya ya nini? Praise the name. Unajaribu kuomba, mbingu imefungika. Ha? Ndani yako unasikia vibaya, unahukumika, Mungu anaondoka kwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kuna mtu mmoja Mungu alimuondokea kwa sababu ya kukosa kutii. Akamuondokea kwa muda wa siku 40. Alirudi kwa Mungu, akamwambia Mungu, sasa nifanyie tu vile unataka, lakini urudi. Jikore okwenda mwathani no ucoke. Nifanyie tu vile unataka.
Because maisha imekosa ladha. Siwezi kuishi bila wewe. Sijazoea maisha kama haya. Huyo ni mtu ambaye anapata discipline. Anaelewa the dealings of God, ya kwamba hili jambo nimefanya. You know, there are people who are just careless in this kingdom. Hata ni kama hawajui wakati Mungu ako nao, ako na wao, na hawajui wakati Mungu amewaacha. Hawaelewi ya kukula na ya kutupwa. Hawaelewi vitu takatifu na vitu najisi. Wanachanganya maisha yao. Praise the name of the living God. You must be a believer who understand the dealings of God, and that is what we call maturity. Hiyo ndio tunaita kukomaa, ya kwamba unajua nikipita hii njia tutakosana na Mungu, nikipita hii njia tutakosana na Mungu, lazima nipite hii njia. Because through discipline umejifundisha kufuata njia za Mungu na umeshawahi kuondoka na ukaona vile ulichapwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Umeshawahi kuchapwa na mzazi wa kimwili bila huruma? Ha? Mpaka mzazi akiwa kwa nyumba anakohoa unaitika. Ndaigua tawajeta, nimesikia kama na nikukohoa tu amekohoa. Nakumbuka siku moja nilipigwa na baba yangu, kabla hajanishika nikatoroka. Sasa nilitoroka nikakuta fence mahali imeshikana, hii inakuja hivi na hii inakuja hivi. Sasa kitambo nipite kule chini nikashikwa mguu nikarudishwa. Niliporudishwa hapo kulikuwa na hizi zinaitangwa water bags. Zile zimehoha kidogo zinakaanga ni kama kule mwisho zinakaa mabati. Na nilikuwa na ile suruali ya kaptura. Nikachapwa, nikapiga duru. Mama akakuja, akaambiwa we. Akaona sasa badala ya tupigwe na mtoto, wacha mtoto amaliziwe, nitampoesha baadaye. Bwana asifiwe sana. Unachapwa mpaka unasema nilikuwa ninafanya kwa nini hiyo? Praise the name of the living God. Ha? Unajua wengine haujaipitia discipline hata ya mzazi wako wa kimwili, haujawahi kuchapwa. Tulikuwa na baba mwingine mkubwa, ninakumbuka siku moja tulienda kwa shamba tukacheza the whole day. Ile tulikuwa tunacheza na hizi sunflower, tunakata zinakuwa kama maspoji, mnapigana nazo, hatukufanya kazi the whole day. Sasa my cousin wakaenda kwao, mimi nikaenda kwetu. Sasa wacha nitumwe na mama, sijui nilitumwa niende nikaombe nini. Wakati nilienda niliwakuta wote hapo wako uchi na ako na ile kiboko nyeusi, wanaambiwa mcheze vile mlikuwa mnacheza. Wacha niingie niambiwe, Kimani, onaene woka ingira haha. Kimani hata umekuja wa join. Nakwambia ile bio nilitoka hapo because ni wanaona hapo kama wanyama, kama sakwe mtu. Ha? Nataka nikwambie discipline. Ha? Ndio Biblia inasema hata ujinga, kiboko huwa kinatoa ujinga kwa mtoto. Unapigwa mpaka ujinga, mchezo yote inatoka. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo usifikirie ati katika ufalme mambo yote ni kupembelezwa. Praise the name of the living God. Mungu anasema kama baba zetu walituchapa kwa muda mfupi, naye baba wa roho zetu lazima tu accept. Na Biblia inasema hapo ya kwamba do not be discouraged because he is treating you as a son. Because hata baba yako wa kimwili akikuchapa, unajua anataka maisha yangu yawe mazuri, hataki nipotoke, na unakubali ile discipline. Lakini kuna watu katika ufalme, kila kitu ambacho kinafanyika katika maisha yao ni pepo tu anafunga. They buy demons even when it is a hand of God. Na Mungu anasema yule nimeshika na mkono wangu, hakuna mtu anaweza kuokoa. Mungu akikushika hivi, kama hivyo nilishikwa na baba nikaanza kuchapwa, hakuna mtu anaweza kuja kukutoa pale. Praise the name of the living God. Na hapo ndio the fear of God huwa inaingia katika maisha ya mtu, na unakuta maisha yako uko na uoga, wa kufanya dhambi, uko na uoga wa kukosea Mungu, kwa sababu unajua ya kwamba Mungu ni kama baba, na baba huwa anampiga mtoto yule ambaye anayempenda. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na anawapiga wale amewakubali kama wana. If you are an illegitimate child, mkicheza na mtoto wa street ambaye hana baba, hana mama, ama alitoroka nyumbani, hakuna mtu ataenda kumuuliza, na yeye hakuna mtu atampatia chakula, hakuna mtu atamlipia karo, hakuna mtu atakayemnunulia nguo. Lakini wewe unachapwa na unaambiwa kaa chini hapo ukule ugali na umalize. Praise the name of the living God. We must understand the dealings of God if we are going to walk with God and enter into our prophetic destiny. Praise the name of the living God. Wakati Daudi alipofanya dhambi, hiyo Psalms ambayo tunasoma, Mungu alimwambia kupitia Nathan, umesamehewa, lakini mambo haya na haya na haya, hata mtoto ambaye umemzaa atakufa. Na wakati mtoto aligonjeka, Daudi akafunga. Akafunga siku ya kwanza, mfalme amefunga hakuli. Ha? Finally akaambiwa mtoto amekufa. Wakafikiria wakati mtoto amekufa ndio ataomboleza zaidi. Wakati mtoto alikufa, alioga. Akasema niletewe ugali na mboga mingi. Akaulizwa, wakati mtoto alikuwa mgonjwa haukuwa unakula, sasa mtoto hata amekufa. Sasa akauliza, si ni mimi nikicheza nitafuata huyu mtoto? Praise the name of the living God. Hallelujah. Because alielewa ya kwamba hii ni judgment. Na ndiposa anasema ya kwamba ili wakati unapohukumu, wewe unahukumu kwa haki. Ni mimi nimekukosea. Ha? Ni mimi nimekutendea dhambi. Kwa hivyo wacha ile mifupa ambayo umevunja. Because hata kama mifupa haikuwa imevunjwa physically, alipitia kipindi kigumu katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Na hayo ndiyo mambo huwa inabadilisha mtu. Anaanza kumwogopa Mungu kama baba. Vile tulikuwa tunaogopa baba zetu. Ha? Baba anakohoa. Ha? Mimi baba yangu alikuwa akikohoa mnakaa vizuri. Kama mlikuwa mnacheza cheza huko, ha? Mpaka hapo ndio naitisha maji, ninegero maedetha bega kome. Wacha nipatiwe maji because hapa unajua lazima ukae square. Hakuna mchezo mchezo, hakuna upuzi upuzi. Kunaanza kuwa na order katika nyumba. Kama huko umefanya homework ndio unakimbia kufanya homework, na saa hiyo ingine yote ulikuwa hapo mchezo mchezo. Naye Mungu lazima adeal na sisi kama wana. And we must understand those dealings of God katika maisha yetu. Otherwise usipozielewa utakaa sana bila kufika mahali ambapo Mungu anataka uingie, bila kufanyika kile ambacho Mungu anataka ufanyike. Na discipline itakuja katika maeneo tofauti katika maisha yako. There are times that God requires discipline even in your prayer life. Ha? Inafika masaa fulani usingizi unapotea. Kwa ufupi unaambiwa amuka uombe. Na unajua tu hiyo kausingizi vile kamepotea sio kawaida. Praise the name of the living God. Unaambiwa amuka uombe. Ukikataa siku moja, siku mbili, mambo ile itafanyika, itakufanya uamuke bila kuamushwa. Praise the name of the living God. Na unafika mahali maisha yako yanaanza kuwa na discipline. Discipline ya kuomba, discipline ya kutafuta Mungu na kuhusisha Mungu katika maisha yako. Maisha yako inakuwa sio ya kusukumwa. Ha? Mimi hata nikikula kuna mahali tu mwili wangu natural, ni kama kuzoea tu. Ninafika nasikia mwili wangu hautaki chakula. Because ya discipline ya kuishi maombi, ya maisha ya kuomba, kufunga, kuna discipline katika maisha yangu. Hata mwili umezoea, mwili ukikula sana, ninafika mahali nasikia hata mwili wangu unaniambia stop, stop. Ukipita hapo kuna red flag. Lakini we unakula kutoka January mpaka December. Praise the name of the living God. Ha?
Mpaka hapa mlimani umebeba ugali kwa bag. Uliza jirani, ulibeba nini? Praise the name of the living God. That is lack of discipline. Huh? A believer ambaye hawezi kufunga. Huh? Ni believer ambaye hana discipline katika maisha yake. Wapendwa, kuna uzoefu tunafaa kuwa nao katika maisha yetu, na hiyo ndio inaleta maturity, na unakuta ya kwamba Mungu anaachilia baraka zetu. Praise the name of the living God. Yule mtu alisema you are a hard man, lakini ningetaka nikuonyeshe mambo kadhaa ambayo pia Mungu akituangalia anaonanga hata sisi ni watu wagumu. Huh? There is a time that God can look at you and he sees you as a difficult person. Praise the name of the living God. Number one, difficult people are those who refuse, are those who don't refuse to do what God is telling them, but they still don't do it. Those are difficult people. Huyu mtu hakatai na hafa. Ha? Matthew 21:28. Yesu alipatiana mfano and he was referring to the nation of Israel. Akasema, what do you think? There was a man who had two sons. He went to the first and said, "Son, go and work today in the vineyard." I will not. Huyo alikataa outright. He answered. But later, he changed his mind and went. Then the father went to the other son and said to the same thing. He answered, "I will, sir." But he did not go. Which of the two did what his father wanted? The first, they answered. Jesus said to them, "I tell you the truth. The tax collectors and the prostitutes are entering the kingdom of God ahead of you." Angalia huo mfano. Hawa ni wana wawili. Yule wa kwanza aliambiwa enda shamba ukalime, akasema siendi, lakini baadaye akaenda. Na huyu wa pili aliambiwa akasema yes sir, nitaenda, lakini hakuenda. Akauliza, nani aliyefanya vile baba yake alisema? Ni yule ambaye alikuwa amekataa, lakini baadaye akaenda. Yesu akasema, basi makahaba na walevi na wale wanaolipisha kodi wanaingia ufalme mbele yenu. In this kingdom there is overtaking. Na unaweza kuona watu wengine wanakuja nyuma yako na Mungu anawabariki na mambo yanafanyika katika maisha yao, kwa sababu wewe you are a difficult person. Haukatai kufanya kile Mungu anasema. Mpaka tukiabudu hapa unainua mikono mpaka mikono inatetemeka hivi, lakini ukitoka hapa hautafanya. Those are difficult people and they are in the church. Watu ambao hawajakataa. You know, to deal with such people it's very hard. Mtu ambaye hakatai, praise the name of the living God, lakini hatafanya. Bwana asifiwe sana. That is a difficult person. Huh? And it becomes very hard for God to deal with you when you are not refusing to do what he wants. Na ndiposa Biblia inasema afadhali ungekuwa baridi ama uwe moto. Sasa nitakutema nje. Kwa sababu afadhali ungekuwa upande mmoja. Na watu wengi hivyo ndivyo hata sisi watumishi. Hatujakataa kutoa fungu la kumi, lakini hatutoi. Hatujakataa maombi, lakini hatuombi. Praise the name of the living God. Hatujakataa kuishi maisha matakatifu, lakini bado tunafanya dhambi. Yaani unakuwa ni mtu ambaye ako tu pale. Ha? Kama Ruben. Praise the name of the living God. Tamaemeiro toine, yani uko tu pale. Ha? Unasway. Ha? Haufanyi kile Mungu anataka, haurudi katika dunia. Wapendwa, wacha kuwa tu mtu ambaye hakatai kufanya kile Mungu anataka, lakini bado haufanyi.